Fanya nini hapa wewe binti?
Nimetulia.
Umetulia? Usiku huu wote unasema umetulia maeneo haya?
Kaka, kwani una shida gani? Si unaweza ukaenda?
Nahitaji kukusaidia.
Unisaidie kama nani?
Mimi ni raia mwema tu.
Kaka, inatosha. Mimi niko hapa nimetulia, kwa hiyo unaweza tu kaendelea na safari yako. Asante.
Wewe ni msichana na kwa eneo kama hili kabisa usiku huwa halikufai kabisa.
Nakuamini vipi?
Utaniamini vipi? Mimi ni raia mwema tu. Twende nikusaidie. Twende, usijali. Karibu sana binti.
Asante.
Jisikia amani kabisa, wala usiwe na hofu yoyote ile.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Benson. Nadhani unaona pako kimya sana hapa. Ila ondoa hofu. Familia yangu imetoka mara moja, imeenda kusalimia ukweni.
Sawa. Lakini nilikuwa naomba niende. Kaangalie tu ustaarabu mwingine huko nje.
Mimi najua una hofu. Lakini kama nilivyokuambia kule mwanzo, mimi ni raia mwema kabisa. Ondoa hofu binti. Na lengo yangu ni kukusaidia wewe. Wewe usijali, utapumzika hapa na kesho asubuhi tutajua kitachoendelea. Maji ya kuoga nimekuandalia kule. Na chumba kama nilivyokuelekeza, unaweza kwenda kupumzika. Unaweza kuniambia ni kwa nini nilikuta mahali pale usiku?
Ni changamoto tu za maisha kakaangu. Naitwa Mwanaidi. Ni mtoto pekee katika familia yetu. Lakini kwa bahati mbaya baba na mama wamefariki wote, kwa hiyo mimi ni yatima. Mamangu alipata maradhi ya muda mrefu sana, ikafikia kupelekea mauti. Na babangu pia, kwa mara ya mwisho nakumbuka aliniandaa vizuri kwenda shule na akanipeleka hadi shuleni. Baada ya hapo akaniaga na akaondoka. Baada ya muda kidogo nikaitwa ofisini na kupewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakutana na taarifa za msiba wa babangu. Alipata ajali na kufariki hapo hapo.
Pole sana.
Asante. Sikumuona tena. Na ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuiona sura ya babangu. Nilikuwa nampenda sana. Na sikuwahi kufikiria kama siku moja ataniacha mwenyewe. Alikuwa akinipa matumaini.
Alikuwa akiniandalia misingi bora ya maisha yangu. Na kuwa na yeye nilihisi niko na mama pia.
Karibu mwanangu.
Naam mama.
Karibu sana nyumbani.
Nashukuru.
Karibu kwetu, jisikie uko nyumbani. Mwanaidi mwanangu kipenzi. Huyu ni Mr. Karimu. Mr. Karimu, huyu hapa ni Mwanaidi.
Naam.
Mtoto wangu mzuri kabisa. Huyu ni shangazi yangu, mtoto wa marehemu kaka yangu.
Sawa sawa.
Mwanangu, Mr. Karimu nimemleta hapa kumtambulisha kwako rasmi kabisa. Huyu ni mume wako mtarajiwa. Usishangae, usishangae.
Shangazi, vipi kuhusu shule?
Kuhusu shule, kama unavyojua, mimi shangazi yako sina lolote mwanangu. Tangu afariki marehemu baba yako upo tu nyumbani. Kama unavyojua baba yako alikupeleka shule yenye hela nyingi, na mimi uwezo sina. Kwa hiyo nikaona ni jambo jema bora wewe upate mume uolewe. Karimu, nakuja mwanangu eh?
Sawa.
Halo. Habari? Salama, sijui wewe uko.
Mwanaidi, yawezekana unipendi, ila naamini ukijifunza kunipenda utaweza tu. Uweke kando tofauti ulioona kwangu, yaani ujue kupenda ni udhaifu. Yaache mapenzi yako yatembee katikati ya mapigo ya moyo wangu.
Kwa hiyo hivyo ndio mlivyokaa mkajadiliana na shangazi kwamba mimi nafaa kuwa mke wako.
Nimesikia shangazi yako akiongea kuhusu swala la shule limeshindikana. Haya ni maisha mapya kwako. Hebu lipokee hili na unipokee na mimi. Tuanze safari ya maisha pamoja.
Nimesema hivi, sitaki kuolewa.
Mwanaidi.
Usinishike. Nimeshakwambia sitaki kuolewa, kwa nini hutaki kunielewa? Kama swala la kwenda shule limeshindikanika kwenu, lakini mimi kwangu nitaenda. Mwambie shangazi akutafutie mwanamke mwingine na sio mimi. Umenielewa eh?
Mwanaidi. Mwanaidi. Vipi? Mbona unamfokea kaka wa watu?
Shangazi, mimi siwezi kuolewa shangazi, na kuomba. Yaani siwezi mimi shangazi. Mimi nataka kusoma.
Mwanaidi, nimeongea na wewe lugha laini na ya upole kabisa. Na nimekuelezea uhalisia wa maisha. Kwa sasa hivi sina uwezo wa kukusomesha. Kwa hiyo naomba unielewe.
Lakini shangazi, unasemaje una uwezo wa kunisomesha wakati una mali za baba yangu?
Ziko wapi? Ziko wapi?
Shangazi, siwezi tunaziona.
Kwa hiyo nyumba hii tuiuze nikakupeleke wewe shule. Hamna chochote alichochochea babako zaidi ya hii nyumba. Kwa hiyo niuze nyumba nikupeleke wewe shule?
Shangazi,
Sikiliza nikwambie Mwanaidi. Naona sasa unataka kunipanda kichwani.
hapana.
Unataka kunipanda kichwani. Tulikaa hapa kwa hekima na ustaarabu. Nimekuletea Mr. Karimu aweze kukuoa. Na nimekuomba na kukubembeleza. Sasa hutaki kunielewa. Hapa hakuna shule wala hakuna nini. Utaolewa.
Wewe unataka nini? Shangazi! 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 Niachie! Niachie! Shangazi nisaidie! Shangazi nisaidie! Shangazi! Shangazi!
Kila jambo ambalo Mungu amelipanga, amini litaisha tu.
Natamani kuona wa mwisho, lakini sijui ni lini utafika. Kwa nini mimi? Yaani kwamba huyu Mungu anioni? Ina maana haoni hata yale yote ninayopitia? Kwa nini anashindwa kunifanyia wepesi katika haya yote? Sawa, amewachukua wazazi wangu wote wawili, sikatai. Basi hata angewacha tu ifike, ni kwamba hata nimekuwa mtu mzima najitegemea na maisha yangu mazuri, ndipo wachukue. Amewachukua nikiwa na umri mdogo, nawezaje kuyakabili yote haya? Ndugu mwenyekiti, shikamoo.
Naam. Marhaba mwanangu, jambo?
Jambo, habari ya wewe?
Ni salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante, asante, asante.
Nimetoka nyumbani kwako nikaambiwa bado uko ofisini hivi, nilikuwa na safari kuja ofisini kwako.
Oh, naamini kabisa unaweza ukawa una lolote la kutaka kusema.
Mwenyekiti, mimi ni binti Yese, nadhani unanifahamu.
Yes, nimekumbuka.
Sawa. Kukutafuta kwangu kuna shida kidogo naweza kusema imetokea, na najua utanisaidia kivyovyote vile. Majuzi kati hapa kulitokea mnada wa nyumba kuuzwa na vitu vingine vingine, bila shaka ulikuwepo.
Jambo lile kweli ofisi yangu imeshiriki. Imeuza ile nyumba kupitia mikono ya shangazi yako. Na siku zote ofisi yangu pamoja na mimi mwenyewe naelewa mwenye nyumba ni shangazi yako.
Hapana ndugu mwenyekiti, kwa sababu ile ni mali ya wazazi wangu, ni mali za wazazi wangu, yani baba na mama. Kwa hiyo mimi kama mtoto ndo natakiwa niwe mrithi wa zile mali. Sasa nimekuja kupata msaada kwako.
Sawa, lakini ofisi yangu haikujui kama wewe ni mmiliki halali wa nyumba ile.
Basi kama hukuwahi kusikia mwenyekiti, ndo mimi sasa ndo mmiliki halali wa ile mali, mimi hapa. Lakini kama shangazi amefanya tu kwa makosa.
Mimi hapa kama serikali pamoja na ofisi yangu naweza kusema neno moja ambalo hutoweza kuwa mwepesi wa kulikubali hilo. Ofisi yangu haina uwezo wa kuweza kulimaliza jambo lako hili.
Mwenyekiti, umepokea rushwa?
We,
Mwenyekiti, umekula rushwa?
umeshaanza kunizalilisha? Unajua kiasi gani TAKUKURU inavyowafuatilia watu wa aina hiyo?
Ndio umekula rushwa. Kwa nini mimi naleta jambo langu?
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Unataka kunifunga?
Mwenyekiti, mimi nataka haki zangu za msingi, nalilia haki zangu za msingi. Leo unaniambia habari yeye sijui nini. Yaani hata unachokiongea mimi sikuelewi.
Sawa, nipe hati ya nyumba. Si unataka kusaidiwa wewe?
Mwenyekiti, kauli zako zinaonesha tu wewe ni mla rushwa. Sasa sidili na wewe sasa hivi, nitadili na ngazi za juu. Yangu alikuwa ni hayo.
Mtoto anataka kuniletea balaa wewe. Akienda mahakamani hajanifunga kweli?
Ukujaje?
Naenda hapo kijiji cha pili.
Hoki. Hoki.
Sijakuelewa.
Yaani umetoka wapi unakoenda?
Nimetokea nyumba za jirani hapo, naenda kijiji cha pili.
Lakini goko mwana chimwengelefu timnyaso huyo.
Mwana chimwingi mwana mnyasosi.
Mwana kanoga.
Mwana kanoga.
Goko wage. Ndio shemeji yako mwaka 2030.
Amna wako gwe.
Wije kunombia chikende. Twende panda chikende.
Kule kuku mwana fuele mnyaso lu.
Mwana ino mnyazo cheru no kachi.
Gogo ichidera fo chimukalile.
Mwana chikala size yani
Inombolo saa 6 me saa 8 yoko ayani gesi.
Okwazi. Mwana ungileka chikole mmatololi kwanza.
Ningegonga. Woi. Ananga mpaka kuoma muka.
Okwazi.
Ngwa goni goni. Ka yai nayo ni yai.
Kadodele jela kisoka.
Hi. Mbambe mbulizi gesi banika manye kwanza unasoma wewe?
Wewe kusoma.
Ukusoma? Ah, mwana ngakusoma achikatole kubaka.
Ayo mwana chika, ayo mwana tukaje mtambulishe moja kwa moja.
Toma ngombe gabilime na ganga bilime kwa maga kwenye. Imai ya kuda apate safari ya gafula bayale uge. Hey! Ui, yo wai.
Au mwana.
Oh mwana. Yo wai.
Au mwana kungira.
Au mwana ingira wecho yani.
Akai.
Au toigwa na wecho ni upati yani.
Toza jecho kenye Kongo.
Au mwana winyiru wadi. Gokwa. Kuku taki huku tuwakona namna. Bao. Bao imisa imisa. Tumefika.
Ndo hapa.
Aje mchikora jua dingi sawa. Na kwa kulanga kibaka nienda nyuma.
Mwana ngakwenda kudata kabisa.
Aliona hapa kulanga ali mbya kunikoma kabisa kabisa.
Wewe tena. Haya. Kulikoni?
Shangazi, mimi nimeamua kurudi nyumbani.
Shangazi, nimeamua kurudi nyumbani. Kwani si nimeshakwambia wewe hii nyumba mimi nimeiuza? Ambacho huelewi kitu gani? Eh? Wewe si unamjua babako alipo? Na mamako si unawajua walipo? Makaburini. Kwenye nyumba ya milele. Yaani kule ndo unakostahili na wewe kwenda. Kwa hiyo nenda kamfuate babako na mamako. Hapa huna chako.
Shangazi, mimi nataka tu kujua, yani ilikuwaje mpaka mkauza mali za baba yangu zote na hamjanipeleka popote, yani shule sijaenda, nimebaki tu nalandalanda mtaani.
Sikiza nikwambie. Hivi unajua ule msemo mkataa pema pabaya panamwita? Sikukutafutia we mume wa kukuoa. Ulifanyaje? Si uliona kama vile mimi ninapoteza eh? Sasa umelitafuta na umeshalipata. Mimi nyumba nimeshauza na hapa nimepewa muda wa wiki hii mmoja tu niweze kuishi kwenye hii nyumba ili wenyewe waje wakae.
Shangazi, jana tu nimenusurika kubakwa. Eh? Kwa nini teseke wakati mali za baba yangu zipo? Na wewe shangazi yangu upo. Shangazi, unashindwa kukaa na mimi? Shangazi, kuwa na moyo wa huruma. Nihurumie shangazi, nateseka. Yaani wazazi wangu wangekuwepo haya yote yasingetokea. Pengine ningekuwa na maisha bora zaidi.
Sasa sikiliza. Wewe si unalilia haki eh? Si unajidai wewe hii nyumba ni ya baba yako eh? Sawa. Nyumba hiyo hapo, mlango huo hapo mama, ingia. Sitaki kelele na wewe. Hii nyumba si haki yako. Pita mama. Wewe unataka kukaa na shangazi yako? Ingia.
Asante shangazi.
Haya sawa, ingia. Mtoto usiyeelewa wewe. Ingia, unaamini nini? Ingia, si kwa baba yako, si mali ya baba yako, ingia. Nimemaliza, usinishangae. Anaidai yeye sasa anataka haki ya nyumba ya baba yake, subiri nitamuonyesha. Mtoto mdogo anataka kunipanda kichwani kunipelekesha tu. Ngojea.
Mama, kwani ukaondoka ukaniachia mazingira magumu? Kwani usingesubiri? Mama anateseka. Mama mwanao anahangaika. Mama ya dunia imenichosha. Napata tabu mimi. Nawakumbuka sana. Natamani hata niwafuate huko mliko. Shangazi kwangu amekuwa mtihani.
Mtu mleniachia nile kwangu amekuwa ni mtihani. Hana mapenzi na mimi. Amefanya maisha yangu kuwa magumu. Uliniachia baba, baba naye ameenda. Ameniacha. Mama niko mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini baba? Tulifurahi pamoja kwa muda mfupi. Eti baadaye naletewa taarifa ya kifo chako. Kwa nini uliamua kuniacha? Baba, kwa nini? Eti leo umelala, eti ndo sikuoni tena. Baba, ndo ongei na mimi, hatukai pamoja. Umeamua kwenda mbali na mimi. Niache! Niachie!
Tuli.
Shangazi! Shangazi! Niachie! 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 Shangazi! Shangazi! Niachieni! Shangazi!
Unaona muda uko wapi? Muda umezidi kwenda, huyu mtu bado hapigi simu mpaka dakika hii.
Yaani hata tuelewe tumfanyeje naye. Mbona tu.
Wewe tulia wewe. Anazidi kutuchanganya huyu na.
Tulia! Tulia!
Kwa wapi mpaka sasa hivi simu haipigwi na.
Sasa tufanyeje?
Oya tuue bwana.
Tulia, tulia.
Oya mimi nimekwambia tumalize huu mchezo haraka sisi bwana.
Tulia. Tulia kwanza, hela chetu hatujapewa.
Tumalize bwana ili bosi apate kutoa hela.
Hii kumalizwa iko pale pale.
Iko wapi mpaka dakika hii? Cheki simu hizi bado hajapiga mpaka sasa hivi.
Tumpe hata dakika mbili.
Dakika mbili iko wapi mpaka sasa hivi hivi?
Msikilizie kwanza.
Oya mwelekeze huyo. Wewe tulia wewe.
Tulia! Tulia, tutakuua.
Au umesikia? Kama vipi mimi ngoja nitoke nje nikampigie.
Mpigie haraka sana, mpigie.
Hamna shida.
Mpigie. Mie nitakuachia ila kwa sharti hili moja. Nataka uwe mke wangu. Au unataka tukuue? Umekubali? Eh? Ah, twende.
Hello.
Bosi vipi?
Basi niambie wazee wa kazi.
Poa, ile kazi uliotutuma tayari tushaimaliza tena.
Fresh eh?
Fresh.
Kila kitu fresh mmemaliza?
Huyu raia si tunaye, si hatuwezi tukamaliza mpaka tumalize si mshiko wetu.
Ah, bwana, tusije tukaanza kugeukiana. Makubaliano tushakubaliana kwamba malizeni kazi, baada ya hapo tutaendelea kulipana.
Wewe tulikubaliana si tukishamaliza unatugea hela yetu. Sasa sisi tuna wasiwasi na wewe. Kwa hiyo si tumalize kabisa ili tumalize huu mchezo hapa, maana raia tunaye.
Sikiliza bwana, nyie wote mnaonekana hapo watoto wa mjini wajanja. Nyie malizeni kazi, mimi nawapa hela yenu bila shida kabisa.
Usituzingue sasa, ina maana si huyu raia tushakuwa naye, si tunamaliza kila kitu, uende kwenye mtonyo usiwe mzito sasa.
Mimi siwazingui, mimi huwa siuge kwenye mambo yangu wewe. Yaani mimi tayari kila kitu kimeshaeka dili fresh. Yaani hapo tu malizeni kila kitu. Mimi nawapa.
Okay. Okay, hamna shida, si ngoja tumalize huu mchezo.
Maliza, mimi sidhulumu hata mia, wewe fanya maliza, usiwe na wasiwasi.
Hamna shida.
Haya, poa poa. Nawaaminia.
Haya, poa bosi.
Unaitwa nani kakaangu?
Eli,
Okay. Asema ni Eli, kwani umeamua kunisaidia?
nimeamua kufanya hivi kwa sababu siwezi kumuua mtoto mrembo kama wewe. Hainipi kabisa. Nimetokea kuvutiwa na wewe sana sana tu kabisa, ndio maana nikaamua kukusaidia. Umenielewa?
Asante Eli.
Hakuna shida wala usiwaze. Jisikie amani tu na upendo.
Sawa Eli. Na mke wako yuko wapi?
Mke sina, sijaoa. Ndio maana nikaamua kukusaidia. Nimeamua kujitoa. Lolote litakalotokea nipo tayari. Kazi zetu hizi yaani ukishaoa tayari majukumu yanaongezeka nini, uende kufanya kazi kama hizi. Umenielewa? Ndio maana nimeamua sasa hivi kazi niachane nayo kwa ajili yako wewe. Nikusaidie wewe tuwe hao wawili. Nimeamua wewe uwe mke wangu kabisa yani.
Kweli Eli.
Kweli kabisa.
Asante Eli.
Hakuna shida.
Penda pia.
Ah, sawa. Wala usiwaze kuhusu hilo. Usiwaze na utafurahi mwenyewe. Utaenjoy.
Asante.
Eli. Eli. Eli.
Siku hizi kumebadilika.
Kumekwaje?
Sio kuchakaa. Inaonekana hauna unaingia sana.
Kwa mwezi unaonekana kuko pazuri zaidi ya sasa hivi. Kuna maeneo yako.
Mara moja moja sio mbaya.
Dada. Samahani. Yaani nilikuwa nahisi njaa. Sijui hapa kuna kipatikani chakula.
Samahani, hapa kwetu hatuuzi chakula.
Ah, okay. Hata hapo nje labda mazingira karibu karibu kuna sehemu za chakula.
Sifahamu kwa kweli.
Ah, samahani lakini kwa usumbufu. Yaani nilikuwa naomba kama hata kuna sehemu karibu katuagizie tu maana nina njaa vibaya mno.
Unaweza kwenda kuagiza mwenyewe dada, samahani.
Jamani, we dada. Hivyo ni mhudumu wa hapa?
Basi hauzi chakula, ameshajua hauzi.
Bibi mimi nina njaa. Sasa jamani mhudumu tunamtumaje anakataa. We dada.
Lakini wamesema hauzi, waache.
Kwa nini unamtetea sana? Demu wako au unamtaka?
Hivi kweli jamani, mimi nikitaka kitu cheusi kama kile.
Sasa mimi nitajua wewe unamtetea umekazana.
Yaani kabisa ni kuache mtoto mweupe kama ni jamani.
Mbea mbea.
Basi acha.
Ah, mtu anahudumia yupo serious.
Basi jamani, acha jamani.
Ah.
Chakula hauzi, mtu anashanga kazi zake nyingine. Acha bwana.
Kwanza tuondoke, mimi washanikera.
Wewe basi tumalizie. Malizia basi malizia.
Hii kazi ninayoifanya hapa kwako, kiukweli sijai kufanya katika maisha yangu yote. Ndo kwanza nimeanza kufanya nikiwa hapa kwako. Na sikuwahi kuitaka kabisa. Nilitamani kusoma, nifikie malengo ya juu zaidi. Lakini naweza kusema ni kitu ambacho kimeshindikana kwa muda huu. Mimi ni yatima. Yeah. Namaanisha kwamba sina baba wala sina mama. Nimelelewa na shangazi yangu. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, mwanzo shangazi yangu alionekana kunipenda sana. Lakini kwa sasa hivi amekuwa adui mkubwa sana kwangu, kwa sababu ameyasambaratisha maisha yangu. Nimekuwa mtu ambaye sina mwelekeo, na hangaika hangaika tu. Nimepitia mengi Darema. Nimebakwa, nimesimangwa mtaani, nimezalilishwa mpaka kufikia hapa nilikofikia. Kiukweli nina maisha magumu na inahitaji msaada kutoka kwako. Naomba unisaidie Darema.
Mwanaidi, pole sana mdogo wangu. Alafu pia naomba unisamehe. Mimi ni binadamu, nilikuwa sijui chochote kinachokuhusu. Sasa leo ndo nagundua sababu za unyonge wako. Lakini nikutie moyo tu. Wewe sio wa kwanza. Wapo watu wana matatizo wakikuhadisia unaogopa. Hayo matatizo ili kuyakabili yafanye kama fursa. Chukulia kama fursa. Najua matatizo yamekukuta katika umri mdogo sana, ulikuwa na ndoto za kumaliza shule, lakini kila kitu kinawezekana kama tu utaikubali hali yako. Unaniona mimi dadako, Kwetu tumezaliwa watu 9. Nao wote wananitegemea mimi kwa kutumia kazi hii hii ambayo unasema wewe huiwezi. Sasa basi, tufanye kazi. Nimeumizwa sana na matatizo ulionihadisia, lakini mimi nayachukulia ni madogo sana kwa sababu hujakatwa mkono, hujaondolewa kiungo chochote. Unaweza ukasimama upya na ukafika. Nikuahidi tu, niko pamoja na wewe na niko nyuma yako.
Asante Darema. Haya yakuwa malengo yangu. Nilikuwa naweza kusoma kufikia ngazi za juu na kuwa vile ambavyo mimi nataka. Naweza kusema ndoto zangu zimeishia hapo. Kuna maisha magumu magumu mno, kiasi kwamba mamangu na baba, mama na baba wangekuwepo, sidhani kama ningepitia haya yote ninayopitia. Nahisi wangeniandalia maisha mazuri na mazingira mazuri pia. Najua nao pia walikuwa na malengo mazuri na mimi mtoto wao, ila ni vile tu Mungu ameweka chukua mapema. Natamani huku walikuwa wajue ni jinsi gani mtoto wa mateso nayopitia. Nateseka Darema.
Hapana, hapana ndugu yangu. Niangalie. Unaniamini?
Habari yako?
Salama dada, karibu.
Naomba nyanya za 500 za mchuzi.
Hizi hapa dada.
Habari yako kijana?
Salama dada.
Mbona simuoni binti yangu? Hajafika?
Kwani ni binti gani unamwongelea?
Si yule Mwanaidi
Mwanaidi?
amekuja hapa, nilimwagiza nyanya, amevaa t-shirt nyeusi na sketi ya kuchanua chanua hivi.
Ah, unajua Mwanaidi amekuja hapa mie simuelewi. Kaniomba nyanya, nimemtolea nyanya haraka haraka, mara nashangaa kaondoka.
Sasa umemfanya nini mpaka aondoke?
Sasa mimi namfanya nini huyo Mwanaidi?
Si amekupa hela, naomba nyanya, alafu
Nimpatie wapi dadangu? Kaondoka tu, mimi hata nyanya sijampa.
sasa umekaelekea wapi jamani?
Sijui mwenyewe nimemwangalia huku na huku sielewi hata ameenda wapi.
Lakini nyanya aliondoka nazo.
Nyanya sijampa.
Basi nipatie hizo nyanya niondoke.
Sema mambo vipi bro?
Freshi bwana.
Safi na kwaje?
Siku nyingi.
Nzuri. Bana samani. Namuulizia huyu raia huyu. Ushai kumuona?
Huyu mwanamke huyu simjui.
Mambo vipi wazee?
Safi vipi?
Poa kwema.
Kama kawaida, karibu.
Bana samani ndugu zanguni. Kuna huyu mtu mimi namuulizia bwana, sio mtakuwa mnamfahamu.
Ah, huyu mimi kwa upande wangu simfahamu, sijui.
Hii sura ngeni kabisa.
Sio hapa hata mimi.
Ah, hii sura ngeni.
Hamna shida ndugu zetu.
Karibu.
Jambo hapana.
Jambo. Mimi mwenyewe.
Benson. Asante sana Benson. Najua kuna kwenda nitakuwa salama zaidi.
Peleke.